Mabadiliko ya tabia nchi ama kwa lugha ya Kiingereza tunasema climate change, inamaanisha mabadiliko katika wastani wa hali ya hewa. Hapa kuna tabia nchi na hali ya hewa, na huwezi kuzungumzia mabadiliko ya tabia nchi bila kuzungumzia hali ya hewa. Hali ya hewa nadhani wengi wetu tunafahamu maana yake nini. Tunapozungumzia hali ya hewa, utasikia kwamba kiasi cha joto kitakuwa nyuzi kadhaa, ama mvua itanyesha ama haitanyesha, vipindi vya jua na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya hewa. Tabia nchi ni hali ya hewa ya eneo fulani ambayo inapatikana kwa kutafuta wastani wake kwa muda mrefu. Yaani, kwa mfano, ukiwa Dar es Salaam, ukanda wa pwani, inajulikana kwamba ni eneo ambalo lina joto, japokuwa kuna tofauti ya kiwango cha joto asubuhi, mchana na jioni, mwezi Januari, mwezi wa tatu, mwezi wa sita na mwezi wa 12, lakini tunajua kabisa kwamba Dar es Salaam hali ya hewa yake au tabia ya nchi ya Dar es Salaam ni ya joto. Ukienda Arusha ama Lushoto, unajua kwamba hali ya hewa ya Lushoto ni baridi, japokuwa na yenyewe itabadilika, ile kiasi cha joto kitabadilika asubuhi, mchana, jioni na miezi tofauti katika mwaka, lakini tunajua kwa wastani hali ya hewa ya Lushoto ni baridi kuliko Dar es Salaam. Kwa hiyo tunasema tabia nchi ya Lushoto ni tofauti na tabia nchi ya Dar es Salaam, kwa sababu hali ya hewa, wastani wa hali ya hewa ya Lushoto ni joto, yani ni baridi, joto la chini zaidi kuliko Dar es Salaam. Kwa hiyo hali ya hewa ya eneo fulani katika muda mrefu takriban miaka 30 ndio inaitwa tabia nchi. Hiyo ndio maana ya tabia nchi. Kwa tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi maana yake ni kwamba kama tumezoea Lushoto kuna baridi, lakini sasa na labda wastani wa baridi ya Lushoto kwa mwaka ni nyuzi 14, tutasema tabia nchi ya Lushoto imebadilika pale ambapo kiwango cha joto kule Lushoto labda kimeongezeka au kimepungua. Badala ya kuwa nyuzi joto 14 imekuwa labda 16. Huo ni mfano tu. Hapo ndo tunasema kwamba tabia nchi ya Lushoto imebadilika. Lakini pia inaweza ikabadilika kwa kuangalia vipimo vingine vya hali ya hewa, kwa mfano mvua, upepo na viashiria vingine tunavyovitumia kuangalia hali ya hewa ya eneo fulani, halafu hiyo hali ya hewa hilo eneo ndio inatupa tabia nchi ya hilo eneo. Kwa tukizungumzia mabadiliko ya tabia nchi, tunazungumzia yale mabadiliko yanayotokea katika vile viwango vya wastani wa hali ya hewa katika eneo fulani kwa muda mrefu, sio kwa kuangalia labda asubuhi, mchana, jioni au vipindi tofauti katika mwaka. Hapana, ni ile hali ambayo sasa inaenda ikibadilika, kwamba ukiangalia tabia nchi au hali ya hewa ya Lushoto ya sasa hivi mwaka 2023 ni tofauti na mwaka 1970. Kwa tunasema tabia nchi ya Lushoto imebadilika. Mfano mwingine ni katika mvua. Unaweza kukuta katika eneo fulani tulizoea mvua zinanyesha kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita na zinanyesha kwa kiwango fulani, lakini unakuta kwamba eneo lile lile sasa siku hizi mvua zinaanza kunyesha labda mwezi wa 4, halafu zinanyesha tu kwa muda mfupi, mvua kubwa sana, mwezi wa 5 mvua zimekata. Kwa hiyo hapo tunasema tabia nchi ya lile eneo kwa kuangalia kigezo cha mvua imebadilika, kwa sababu sasa mvua zinanyesha katika kipindi ambacho sicho tulichozoea na kiasi cha mvua kinachonyesha sicho tulichokizoea vile vile. Na kwa Tanzania hiyo hali imeshatokea, ushahidi upo na kila mwananchi anaweza akaangalia eneo lake. Ndio maana unasikia watu wengi wanaweza kusema zamani palikuwa hivi na siku hizi pamekuwa hivi. Hiyo ndio inaashiria kwamba tabia nchi ya lile eneo imebadilika, kwa sababu zile hali ya hewa sasa katika muda mrefu zimebadilika.